Issue inayo trend sasa hivi ni kuhusiana na Nay wa Mitego ambaye ametoka masaa machache yaliyopita katika kituo cha polisi cha Central na kuzungumza na wanahabari baadhi ya mambo ambayo pengine aliweza kuambiwa ama kujadili ama kuhojiwa katika kituo hicho cha polisi. So far issue haikuishia hapo, ilirudi tena BASATA na kuweza kuzungumza na mwanasheria wa BASATA ili kuweza kuweka wazi ni jinsi gani ambavyo wao kama wao wanahusika kwenye swala hilo la kumpeleka Nay polisi, na haya ndo alikuwa majibu yake.
Naitwa Christopher Kamugisha, ni mwanasheria wa BASATA. Kadiri mimi ninavyofahamu, masuala ya Nay wa Mitego kwenda polisi kwa sasa mimi sina taarifa nayo. Si taarifa tulionayo ambayo tumekuwa tuna deny toka tarehe 26 mwezi wa 7 mpaka sasa hivi alivyotoa wimbo wake wa Amkeni. Tumetoa wito mara mbili kumuita hadi kwa ajili ya maadili ya kawaida, tuna hili jambo la kawaida, lakini kwa bahati mbaya sana hakuwahi kutokea. Na jana tumeandika wito mwingine watatu tukimtaka aje Ijumaa saa 4 asubuhi, hajatujibu. Sasa sijui kama atakuja au hatakuja. Masuala ya polisi nafikiri hayo ni masuala ya kijinai. Sisi tunahusiana na masuala ya sanaa tu, wala hatuna jukumu la kwenda kumshtaki. Katika masuala ya kijinai ambayo wanalalamika ni jamhuri, sio BASATA kwa maana hiyo. Kwa hiyo masuala ya polisi sisi hatuyajui. Sisi tunadili na masuala ya maadili ya msanii basi. Na bahati mbaya sana kama nilivyosema, ameshaitwa marais, hajaja.
Na kutoa taarifa yoyote.
Ali haya kampuni ya mawakili, kampuni mbili za mawakili, kila kampuni ilikuwa inatoa tarehe ya kwamba bwana Nay wa Mitego amesema atakuja tarehe 1 mwezi wa 8. Tarehe za siku hiyo hiyo kampuni nyingine inasema Nay wa Mitego atakuja tarehe 4.
Lakini hakutokea kwenye hizo tarehe zote.
Hakutokea. Mpaka tunakuja kupata taarifa kwamba yuko hapana, yuko Njombe, mkoani Njombe anaandaa show.
Kwa ajili ya
Ndio BASATA tukachukua jukumu la kuzuia asionyeshe hizo show zake, jambo ambalo kimsingi lilitekelezwa na wakurugenzi wa halmashauri za Makambako na Njombe kwenyewe. Kwa hiyo BASATA mpaka hapo ndipo tulipo sisi. Kama ni masuala ya polisi, kwa kweli labda mngeenda Central Police mkaulize huko.
Sawa, kwenye hilo swala la kuzuiwa kufanya hiyo show, ina maana yeye kwa sasa hivi hatakuwa akifanya show yoyote mahali popote mpaka atakapofika BASATA kuja kuzungumza, ama ni imekaaje, ama hata
Ndivyo ilivyokaa, wala sio adhabu, ni utaratibu wa kawaida kwamba msanii anapoitwa kuja BASATA labda kwenye masuala ya mazungumzo na asije, lakini baada akaonekana yuko sehemu nyingine anakula raha zake, sisi tunakuwa na wasiwasi, labda pengine inaonekana kwamba labda huyu mtu hajawajibika vizuri, kwa sababu BASATA ni Baraza la Sanaa la Taifa, sisi ndio tunasimamia wasanii wote. Sasa baba yako anapokuita usije.